Mimi nitasikia raha kutupwa kama kombora 1000 hivi kule Israeli, kama walivyofanya Gaza, teremsha, alafu nao wakasiriki waende kule, teremsha, sisi tuketi pale, mashallah. Mimi nitasikia raha kutupwa kama kombora 1000 hivi kule Israeli, kama walivyofanya Gaza, teremsha, alafu nao wakasiriki waende kule, teremsha, sisi tuketi pale, mashallah, mashallah, mambo mazuri. Sasa piganeni mpaka mfe nyote, Allah iglakum, la hawa la hawa, kwa ile chuki waliokuwa nayo dhidi ya Waislamu, kullu wahid. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. Al-yahud ma'rufin walladhina ashraku ar-rafidha. Hawa wana chuki sana dhidi ya waumini. Sisi tunasema hivyo hivyo tu, tutaendelea Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Sisi tubakie salama, waendelee kuendelea kuuana wewe mpaka wamalizane, kama vile walivyowaua ahli sunna katika kila nchi waliowaua. Allah yuwalipa. Alhamdulillah, tunaishi kuona. Ilikuwa tusema lini lini hawa watu watapatikana na wao. Sasa alhamdulillah bwana, yani raha ukiona yule dhalim yule, sasa mambo yake ndio yanamgeukia, kama vile watu wa peponi. Katika raha watu wa peponi, falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun ala alaraiki yanzurun hal thuwiba alkuffaru ma kanu yaf'alun. Na sisi ndio tusema hivyo hivyo, si walipwa na Allah kwa dhulma. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Nchi ngapi bwana? Iraq wamekwenda mamilioni ya watu, chanzo Irani, Yemen, Lebanon, Suria. Ati mtakusaulisha watu wote waliouawa, mtakusaulisha leo tusapoti marafidha qatalu kam qatalu min ikhwanna ahli sunna, mtakutusaulisha wote bwana. Kwa hiyo wafursi wao wanachama na Irani, mwajisumbua tu nyinyi, hamwezi tena kurejea vile ilivyokuwa, haiwezekani. Mtume sana mashatuambia kwisha mambo yenu. Mimi nashangaa leo kuna watu mpaka sasa wako hivyo wanashaka, sijui tuweze kuwaeleza vipi hadhola albahai. Haimaanishi kuwa sisi tukisema tuko na Iran tuko na Israeli. Wote wawili, Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin, Allah awaangamize wote. Tukusudia ahli sunna katika wao, tukusudia hawa Rafidha waliobeba chuki dhidi ya Uislamu na chuki dhidi ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama watu wa sunna, Allah awahifadhi kule waliko, kila mahali awahifadhi wasione shari biidhnillah ta'ala. Allah yahfadh ahli sunna fi kulli makan, sallallahu yahfadhahum.